Hayo yamebainishwa na Sheikh Hassan Mohamedain kutokea jijini Arusha katika kongamano maalumu la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani lililoandaliwa na Jumuiya ya Tabia za Kiislamu Tanzania JAI mkoa wa Morogoro na kufanyika katika msikiti wa Boma Road Manispaa ya Morogoro. Kiongozi huyo wa dini ya Kiislamu amebainisha kuwa jamii kwa kiasi kikubwa inaharibiwa na baadhi ya vyombo vya habari.
Katika vitu vinavyosaidia pakubwa kuharibu jamii na kuongeza mmomonyoko wa maadili ni pamoja na vyombo vya habari. Kwa hiyo tuwe na tahadhari. Watoto kwenye ma TV wanaangalia nini? Mtoto mara nyingi yuko katika umri wa kupokea, sio umri wa kutambua kwamba hiki kizuri, hiki kibaya, tofauti na wewe mtu mzima. Zipo TV kadhaa za Kiislamu, zipo redio kadhaa za Kiislamu. Kama hakuna budi waangalie, basi waangalie vile vitu ambavyo vitawaletea tija.
Ameongeza kuwa jamii pia inaharibiwa na wasanii kupitia kazi zao za sanaa, ambako imefikia hatua baadhi ya wanaume kujifananisha na wanawake.
Na siku zote wa kiume hafanani na wa kike. Waangalieni wasanii, mavazi wanayovaa sio muonekano, sio wa kiume, hata kama wataonekana ni watu wenye miraba minne. Sasa wahusika kwenye hili jamani, hivi hamlioni kwamba ni sababu ya mmomonyoko wa maadili? Alafu hali ikishakuwa mbaya, mashekhe mkemee, viongozi semeni, twasema na nyinyi tekelezeni wajibu wenu.
Kongamano hilo lililohudhuriwa na wahadhiri na wakufunzi wa dini ya Kiislamu kutoka nje na ndani ya mkoa wa Morogoro wamesema ili kuinusuru jamii na kizazi cha kesho, wazazi wa sasa wanapaswa kuwalinda na kufuatilia nyenendo za watoto wao.
Hali imekuwa mbaya kuliko tunavyokusudia. Sasa amekuja na huo upinde wa mvua. Mwenyezi Mungu ameuweka upinde kwa maana yake wa mvua. Wao wamekwenda kuchukua rangi zile wamezitia kwenye uhabithi. Na sio ushamba wala sio dhambi wazazi kujenga timu ya pamoja, kushirikiana. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, mkanye hata kama mamake atakasirika. Hakikisha unajua taarifa za wale watoto ambao wewe ndio mashuhuri, utakuja kuulizwa juu ya malezi yao. Hakuna mtu mwingine atakuja kuulizwa juu ya hilo. Usikubali mtoto akaharibika kwenye mikono yako.
Iko haja wazazi tuongee na watoto wetu, hasa vioni. Kuna mtu mmoja anaelezea kisa cha ajabu sana ndani ya mwaka huu. Mtoto wake wa kike kamsomesha vizuri, kafika chuo kikuu, kwenye simu kamblock babake, anapokaa kuna anajua.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idi wa Mahaasin TV.